Kama Wizara ya Afya, sekta ya afya, tunasisitiza sana watu wazalie wapi? Kwenye vituo, kwa sababu akigundulika pale pale atadakwa hapo hapo, atapata nini? Huduma inayostahili kulingana na tatizo lililopo. Kwa hiyo mimi niwaombe tu, tunavyoendelea kusisitiza hilo, pia tutumie fursa hiyo kuwasisitiza wajawazito wote katika masuala mazima ya kinga, kwa sababu ya kwamba kitaalam sisi tunashauri kwamba miezi kadhaa kabla mtu hajapata ujauzito ajiandae. Ndio maandalizi ndio kama haya mambo ya lishe ameyaongea, lakini mojawapo ni hilo. Ila kwa mazingira ya kwetu saa zingine hayo maandalizi huwa hayapo. Ukweli sio kweli?
Ni kweli.
Haya maandalizi saa zingine ni ngumu, lakini basi akishakuwa mjamzito auwahi, sio mpaka ujauzito uonekane, kwa sababu katika jamii zetu nyingi mtu anasema naendaje kliniki wakati tumbo lenyewe hata halionekani.
Haijaonekana.
Kumbe hatutaki kusubiri mpaka tumbo lionekane, kwa sababu kule hospitali wataalamu wanaelewa. Kisha sema bwana, mimi najisikia namna hii na mimi akasema aha, kwa sababu hiyo basi fanya moja mbili tatu. Ule ushauri ni sehemu ya tiba na ni sehemu ya kinga kwa matatizo haya.